nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwepo mwaka wa 2024 nikasema kuwa sitabaki kama nilivyo. Na nikiangalia kwenye huduma kabisa sikubaki kama nilivyo. Na vile vile hata huu mwaka wa 2025 naenda kuitamka tena sitabaki kama nilivyo. Na itazidi kuendelea na Bwana alibariki jina lake.
Mulalizi mbwirana webiye bikola, mulalizi mbwirana webiye bikola, mulalizi mbwirana kwebiye bikola, mulalizi mbwirana kwebiye bikola. Bwana Yesu atukuzwe. Tuimbe. Mulalizi mbwirana kwebiye bikola, mulalizi mbwirana. Ewe kwebiye bikola, mulalizi mbwirana kwebiye bikola, mulalizi mbwirana kwebiye bikola, mulalizi mbwirana kwebiye bikola. Bwana Yesu atukuzwe. Tunashindwa na wimbo eh? Mulalizi mbwira nani kwebiye bikola, mulalizi mbwira nani kwebiye bikola. Yo, kwebiye bikola, mulalizi mbwira nani. Wemuyumbe mbwira nani kwebiye bikola, wemuyumbe mbwira nani kwebiye bikola. Yo, kwebiye bikola, mulalizi mbwira nani muchungaji mbwira nani kwebiye bikola, muchungaji mbwira nani kwebiye bikola. Oh, mwira muombaji mbwira nani kwebiye bikola, muombaji mbwira nani kwebiye bikola. Yo, mulalizi iwe shemasi mbwira nani kwebiye bikola, we shemasi mbwira nani kwebiye bikola. Yo, kwebiye bikola. Bwana Yesu asifiwe. Najua sina mengi ya kuongea. Nashukuru Mungu kwa sababu tulianza tariki 1 ya mwezi wa kwanza 2024 mpaka sasa hivi tunaingia 2025 tena tariki 1 wa mwezi wa kwanza tungaliki hai. Bwana Yesu atukuzwe. Nilikuwa na naziri nikasema nitatoa naziri kwa niaba ya familia yangu yote na nakiaitoa leo. Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Ni wa milele.
Kwa kweli na mimi nina moyo wa kumshukuru Mungu. Nafikiri tulipoanza mkutano tulianza na ubatizo, tukashirikiana na wandugu, tukafungua ibada, ilikuwa Jumatatu saa 8, tukawa pamoja hadi Jumanne asubuhi, tukawa wote pale misheni. Lakini tulipomaliza ibada la kwanza Jumanne asubuhi, kwa kweli hali yangu ikabadilika ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri Nilitoka pale sina hali nzuri. Mkutano yani wote mkutano uliisha, sikujua kilichoendelea. Lakini kwa hiyo namshukuru Mungu sababu yeye ni mwema, anaendelea kunipendelea zaidi na mpaka sasa hivi nipo mzima. Bwana Yesu asifiwe. Pia nashukuru sababu ameenda kunilindia familia toka mwaka wa 2024 na mpaka sasa tumefika 25, sisi wote tukiwa hai, utukufu na heshima vimrudi Mungu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ndio, hatuwezi kumaliza sifa za Mungu, hatuwezi kumaliza shukrani tulizonazo kabisa. Kila mtu aanze tangu ilipofika tarehe 1, yaani sasa za usiku tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2024. Ndio aanze kuhesabu mema Mungu alifanyaga hili, akafanya hili, akafanya hili, akatenda na lile. Unakumbuka nimesahau kitu fulani kingine. Kuna lile lingine ambalo aliniepushaga pale. Bwana asifiwe sana. Yaani hatuwezi kumaliza kabisa. Mungu wetu ni mkubwa, anatenda mengi, hayahesabiki, hayaelezeki. Ndio mimi nazoea kusema kwamba kila sekunde inapopita tu ukiwa hai ni sababu ya kumshukuru Mungu hiyo. Bwana asifiwe sana. Ndio, ibada inaendelea. Ni muda mzuri wa kulisikia neno la Mungu kwa ufupi kabisa. Ya, Biblia inasema maneno ya Mungu yanatakiwa kuwa kwa wingi ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Hivyo basi, kabla tujasikia neno la Mungu, tumkaribishe Shemasi kwa kuombea sadaka ya shukrani. Karibu.
Tuombe. Utukuke e Mungu muumba wa mbingu na dunia, uliona ni vema kwa sisi kuwepo mahali hapa kwa muda kama na huu. Zipokee Bwana shukurani za mioyo yetu. Midomo yetu imenena mengi makuu yako ambayo ulitutendea toka mwaka 2024 hadi sasa. Leo tuko kwa mwaka 2025. Tunaendelea kuona mkono wako tukiwemo katika tarehe 12 za mwezi wa kwanza. Tumenena mengi ambayo umetutendea Jehova Mungu wetu, ambaye haujawahi kutupungukia. Tumeshukuru, tumeshukuru, tumeshukuru. Nazileta shukurani hizi za matoleo ambazo ziko mikononi mwangu hapa. Sasa Bwana, ni muda huu wa kuzikabidhi mikononi mwako ili zipate kukaa mahali salama. Yesu Kristo, zishukuriwe e Mungu wetu, kwa sababu umeona ni vema watu wako walete shukurani hizi kwa kukusifu na kukutukuza kwa yale makuu na maajabu ambayo umetenda. Yesu, ni katika jina lako Bwana tutaendelea kushukuru daima na milele, wala hatutaacha kunena makuu yako hata mbele ya watu mamia na maelfu. Tutaendelea Bwana kutangaza makuu yako Yesu Kristo. Kubali Bwana kupokea shukurani hizi. Asante kwa sababu wewe umetupa na sisi tunakurudishia utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Amen. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi muda mzuri wa kusikia neno la Mungu, hivyo kama mkao wa kula. Yeah, pepo ya kutoka toka tunakataa katika jina la Yesu. Amen. Hivyo basi bila kuchelewa, namleta mbele kiongozi Sadma kwa neno zuri la Mungu. Karibu kiongozi.
4 3 4 mwezi wa 12, lakini Mungu amekuwezesha. Tuna kila sababu ya kusema amina. Amen. Basi kwa neno la shukrani tutaenda kusoma kitabu cha Zaburi sura 146. 146 ya Zaburi. Tunasoma mstari wa kwanza na wa pili. Tunasoma kwa msaada wa Kristo. Haleluya, e nafsi yangu, msifuni Bwana. Nitamsifu Bwana muda ninaoishi. Nitamsifu, nitamwimbia Mungu. Nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai.
Amen.
Amen.
Ina kumbe hauwezi ukamsifu Mungu endapo utakuwa ushatoweka kwenye mazingira haya ambayo tuko nayo. Yaani umeshabadilishwa jina. Hauwezi ukamsifu Mungu. Ndio maana wanapokuambia simama tumsifu Mungu, una kila sababu ya kusimama. Kwa sababu hapo anatuambia nitamsifu Bwana ingawa ningali hai, nataka nimsifu Mungu. Una kila sababu za kumsifu Mungu. Lakini pia unapokataa kusimama kumsifu Mungu, unapokataa kumsifu Mungu, kumbuka kwamba kuna wale ambao wanamsifu Mungu. Tofauti na sisi wanadamu. Tofauti na sisi wanadamu, kuna viumbe vingine ambavyo vinamsifu Mungu. Na ndio maana kwamba hata kama usipolisifu, miti itagonga matawi, majiwe, ndege, bahari, upepo, vyote vinaungana msifu Mungu. Ukisoma Zaburi ya 148, 148 ya Zaburi, ile mstari wa kwanza, ukiteremka teremka pale, utaona ni viumbe vipi ambavyo vinamsifu Mungu. Hata usipomsifu Mungu, viumbe vingine vinamsifu Mungu. Amen. Na ndio maana ibada hii iko special kwa ajili ya kusifu na kuabudu.
Amen.
Unatakiwa kumwabudu Mungu. Kiukweli nakumbuka mu 2018 wakati nilikuwa niko Bujumbura na mdogo wangu ambaye sasa ni marehemu, tuko kwenye hospital ya Kira hospital pale Bujumbura. Tulitoka pale tukaenda kwa hospital ya kuna ingine hospital ya militaire, hospital militaire pale Bujumbura. Tulifika pale kulikuwa mtu ambaye alikuwa iko mgonjwa, yaani sijui nitasema mgonjwa hai. Mtu anabakilia huko, unaona mifupa ni kama vile kitu ambacho kinafunika hii mifupa ni ngozi ambayo inafunika mifupa. Mtu huko na hesabu mifupa ambayo iko mwilini mwake. Akawa ananiambia hivi, unakuta kuna mtu anasema eti ninaweza nikajinyonga. Naweza nikajinyonga. Mtu akawa anasema eti nitajinyonga, bali kwanza nyumbani eti nitajinyonga. Wewe ulifanyiwa hivi nitajinyonga. Akasema, akanambia somana ule uko pale naye iko na tamani apone. Iko na, lakini mtu mwenyewe kwenye gisi iko, ukimwangalia usimwangalia mara pili unatoa machozi kwa gisi alivyokuwa. Kumbe tuna kila sababu ya kumsifu Mungu. Ukiona kama unashindwa hata kumsifu Mungu, zungukia siku moja pale kwa hospital pale. Uangalie kuna watu wako mkoma. Lakini unajiuliza why mimi niko hivi nilivyo? Why? Utakuwa na kila sababu ya kwenda kumtukuza Mungu. Tusome katika Zaburi ya 150. Zaburi ya 150 nasema hivi. Tunasoma kwa msaada wa Kristo. Haleluya! Msifuni Bwana, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Amen. Alituambia pale ni tumsifu kwa nini, kwa nini? Ndio maana ukienda kanisani wanaleta ngoma ni kwa sababu ya hii andiko hii. Tumsifu Mungu na nini? Mafilimbi, mazeze, yote hivi ni kwa ajili ya kutukuza Mungu. Kisha mwishoni anasema kila mwenye pumzi, kila mwenye pumzi na amsifu Mungu. Endapo una pumzi basi utamsifu Mungu. Amen.
Amen.
Usipomsifu Mungu miti ndio matawi, majiwe kule, ndege zinapiga kelele, na vingine na vingine. Lakini endapo kuna pumzi ya uhai utaenda kumsifu Mungu. Na ndio maana utakapoambiwa eti
Simama, ni wakati wa kwenda kumsifu Mungu. Itakuwa ile kipindi ya kwamba kuombea hitaji lako, ombea hitaji ya mtu mwingine, ombea, ombea, ombea. Hiyo kipindi kipo. Jisikie kujimimina. Omba utakavyojaliwa, sifu utakavyojaliwa, abudu, hata kujigaragaza. Namwambia Daudi alicheza kwa kumsifu Mungu. Omba, msifu Mungu. Ni wakati wa kumsifu Mungu, anza na wewe mwaka huu. Ni wakati wa kumuonesha Mungu mahitaji yako. Inawezekana mu 2024 ulikuwa na mahitaji mengi ambayo ulikuwa nayo, lakini ni wakati leo sasa, ni wakati wa kumwambia Mungu ili Mungu atimize katika mwaka huu. Na Mungu anapotimiza katika mwaka huu, basi utakuwa na ile ambayo utakayo kumshukuru na Mungu. Amen. Basi neno hilo fupi libaki kwenda kwangu. Amen.
Amen. Amen.
Makofi makubwa kwa neno la Mungu, makofi makubwa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Barikiwe sana kiongozi. Kiongozi ameenda kuonyesha sababu za kumshukuru Mungu. Utamsifu Mungu wakati gani? Wakati uko hai. Sababu uko hai unazuga. Unajifanya uelewi. Yaani Mungu anatenda, ni kama hajatenda nini. Yaani unahisi kwamba ni ujanja wako, unahisi kwamba ni unaweza wewe ndio unaweza. Biblia inasema hatuwezi jambo lolote pasipo yeye. Ukigundua hivyo, nadhani utakuwa na shauku ya kumsifu Mungu kwa bidii kubwa. Bwana akubariki sana.
Amen.
Ndio wakati mzuri wa kumtolea Mungu matoleo. Mungu anasema tusiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Hilo tunalielewa, sio swala la kukumbushana kabisa Ndio.
Kabisa.
Basi bila kuchelewa, praise and worship team, karibu sana stejini.
Cheza kwa ajili ya kumtolea Mungu, imba kwa ajili ya kumtolea Mungu, piga makofi, vigelegele vya kutosha kwa ajili ya Yesu.
Kweli kabisa.
Pia wakati wa kumsifu wa kutoa sadaka, simama wima, maana tunasifu siku ya leo. Simama kwa miguu yako, tunaenda kuimba.
Amina. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Makofi kwa Yesu.
Amen. Hey.
Cheza kidogo, cheza kidogo. Hebu tikisika kidogo hapo ulipo. Hapo unapokaa tikisika kidogo. Haleluya.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Yote nashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwa yote nashukuru.
Hapo ulipo tikisika. Hey, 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 hey. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Baba, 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 kwa yote nashukuru.
Niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana? Niseme nini?
Baba, baba, baba,
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Yesu? Kwa yote nashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Niseme nini Bwana? Kwa mema ulionitendea, nimeuona mwaka mpya. Yote nashukuru.
Kweli makofi ya Mungu ni ya mingi. Amen. Asante. Bwana asifiwe sana. Ndio, leo ni siku ya ajabu sana, siku ya uponyaji, siku ya uzima. Yeah. Tunaenda kuombea matoleo. Ngoja tumkaribishe mwalimu, karibu kuombea matoleo.
Tunakushukuru Mungu Baba katika jina la Yesu. Mungu tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako. Mungu, tumeleta matoleo mikononi mwako. Bariki wale ambapo Mungu wamenyosha mkono kwa ajili ya kutolea. Bariki kazi zao, bariki mashamba yao, bariki duka zao, bariki mifugo yao. Mungu uende kuwabariki ili siku nyingine wakapate kukutolea. Basi kwa hiyo Baba yetu, na wale ambapo Mungu hawakufanyikisha katika siku ya leo, Mungu uende kuwajalia ili siku nyingine nao wakapate kukutolea. Asante sababu Mungu, mahali sadaka itakapokuwa ndipo roho zetu zitaenda kutulia. Ni kwako Yesu tunaomba, amena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipindi kizuri, kipindi cha ajabu, kipindi cha vita ndio hiki sasa. Hivyo basi andaa nguvu zako, miguu usichoke kusimama.
Amen.
Roho Mtakatifu akikwambia ulale chini kwa ajili ya Yesu, jitupe kabisa. Wakati wa kuombea mahitaji, kila mtu ana mahitaji lake. Mwaka huu kila mtu ana mahitaji yake. Mungu anakwenda kutimiza alilosema katika maisha yako. Mungu anakwenda kukutimizia haja ya moyo wako. Kuna mtu yuko hapa anaumwa muda mrefu labda, lakini leo hii uponyaji unaenda kuonekana kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu yuko hapa anahitaji la kwenda huko nchi ya tatu, kesi imefungwa muda mrefu. Leo hii kwa jina la Yesu vyote vinaenda kufunguliwa. Hivyo basi ngoja nimkaribishe mchungaji kwa kutajia mahitaji yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe kanisa.
Amen. Amen.
Kwa neema ya Mungu tufanye hivi sote. Kumwonyesha Bwana na saa hii ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Ndugu zetu, marafiki zetu, sote tumefikia mwaka huu ambao vijana wametukusanyisha kwa neno la Mungu. Sote pamoja ni kwa neema yake. Sema amena.
Amen.
Mahitaji tulionayo bila kukawia ni haya yafuatao ya kuombea katika mwaka huu 2025. Hitaji la kwanza ni maombi kwa ajili ya mwaka 2025. Mungu atuwezeshe katika yote. Sema amena.
Amen.
Hitaji la pili ni kuombea huduma zake Mungu. Huduma Mungu aweze kufufua huduma zake katika mwaka huu kwa lolote lile ambalo Mungu analoliona kuwa safi kwa utumishi wake. Amen. Vile vile la tatu Ni kuombea ibada zote kanisani, aweze kufufua ibada zake zote, ibada za maandalizi ya waimbaji, ibada za katikati mwa wiki, ibada za maombi na ibada za Jumapili zote mwaka 2025. Mungu azibariki. Sema amen. Amen. Vile vile hitaji la nne, kuomba ulinzi wa Mungu kwa kanisa lake na jengo. Tuombee Wakristo wetu wote kama gisi Mungu alitulinda mwaka jana, atulinde tena mwaka huu 2025. Amena. Nalinde mazingira yote ya jengo letu hili liwe salama kama gisi alivyotulinda tena mwaka jana. Hitaji la tano ni kuombea ujenzi wa kanisa mwaka huu. Mungu atusaidie katika mwaka huu ujenzi angalau hapa pafanane tofauti. Amena. Ujenzi katika mwaka huu pawe na mabadiliko kwa ajili ya jengo hapa. Siku zote tukifika wakati wa kukusanyika wa Pentekoste tunaingilia nje. Kwa jina la Yesu, Mungu atusaidie kwa mwaka huu tuwe ndani ya jengo. Amena. Tuone waimbaji wakimbia kwenye mazingira haya ambayo unayoyaona hapa, tukiwa na jukwaa lingine ambalo lilo tofauti na hili, ili labda likabaki la waimbaji. Mungu atusaidie. Amena. Basi vile vile hitaji la sita, Mungu alete watumishi wake au aongeze watumishi wake kwa kila idara kanisani. Amena. Maidara yote ayaweke ndani watumishi wake, mwanzo mpaka mwisho, aongeze viongozi vile vile kwa kanisa lake, ili kazi za Mungu zisonge mbele. Amen. Hitaji la saba, kuombea maendeleo ya kanisa kwa mwaka huu yawe juu. Amena.
Simama mtu wa Mungu kwa ajili ya kuimba, kwa ajili ya mahitaji. Bwana asifiwe sana. Usichoke kusimama mbele za Mungu, usichoke. Maana Yesu akichoka kukupa uhai hata sekunde moja haupo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dakika chache. Usitoe huko tunasimamishwaga hivi, tunasimama. Tena hivyo mnabanana kweli, unasimama. Lakini hapa kwa Yesu ni kama unahisi kwamba wanakuforce. Mungu akusaidie sana, akupe neema ya kuelewa hilo swala.
Amen.
Yes. Chagua, chagua, chagua leo. Nachagua Masia. Hallelujah. Chagua, chagua, chagua leo. Nachagua, nachagua, nachagua Masia. Hey, hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Na wewe Baba, wewe Mama, leo leo. Na wewe Baba, wewe Mama, leo leo. Mimi nachagua Masia. Chagua, chagua, chagua. Leo leo. Mimi nachagua Masia. Chagua, chagua, chagua. Wewe kichwa. Mimi nachagua Masia. Chagua, chagua, chagua. Leo. Mimi nachagua Masia. Na wewe Baba. Chagua, chagua. Leo leo. Mimi nachagua Masia. Baba. Chagua. Mama. Leo leo. Mimi nachagua Masia. Cheze, nione watu wakicheza kwa Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Baba, mama, leo. Na baba, mama, leo. Baba, kijana mwenzangu, wewe mtoto, wewe baba, wewe mama, chagua leo. Chagua leo. Mimi na baba yangu, mimi na baba yangu, mimi na mke wangu, chagua leo. Chagua leo. Chagua leo. Chagua leo. Mimi na baba yangu, mimi na mtoto, chagua leo. Chagua. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Cheza, cheza, cheza kwa Yesu. Haleluya. Chagua leo. Chagua leo. Chagua leo. Saa imeenea, Baba shuka leo. Saa imeenea, nataka tuone mkono wako. Saa imeenea, Baba shuka leo. Saa imeenea, nataka tuone mkono wako. Saa imeenea, nataka tuone muujiza wako. Aha, aha. Nataka nione baraka zako. Nataka nione muujiza. Nataka nione baraka. Nataka nione uponyaji. Nataka nione ukitenda. Nataka nione ukitenda Yesu. Nataka nione muujiza. Haleluya, bina, bina, aha, bina, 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 aha. Sasa. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Tena mwambie shetani, shetani na haleluya. Shetani anapoachia yote yaliyofungwa siku ya leo. Hey, tunaenda kurejesha amani iliyopotea, amani ya ndoa, amani ya nyumba zetu tunarejesha leo hii kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Siwezi kuacha Yesu na tena utoto wote. Siwezi kuacha Yesu na tena ujana wote. Siwezi kuacha
Natesea na ujana wote.
Siwezi kuacha Yesu natesea na ujana wote.
Siwezi kuacha Yesu natesea na mtoto.
Siwezi kuacha Yesu natesea na ujana wote.
Mungu aliniita, aliniita na butoto wote.
Siwezi kuacha Yesu natesea na ujana wote.
Siwezi kuacha Yesu natesea na mtoto wote.
Siwezi kuacha Yesu natesea na ujana wote.
Mungu aliniita, aliniita na ujana wangu wote.
Siwezi kuacha Yesu natesea na ujana wote.
Yesu natesea. Siwezi kuacha Yesu natesea na ujana wote.
Siwezi kuacha Yesu natesea na ujana wote.
Bina, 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 aha, bina, bina, aha. Siwezi kuacha Yesu natesea na mtoto wote.
Siwezi kuacha Yesu natesea na ujana wote.
Yesu natesea Siwezi kuacha Yesu natesea na mtoto wote.
Siwezi kuacha Yesu natesea na ujana wote.
Mungu aliniita, aliniita na ujana wangu wote.
Siwezi kuacha Yesu natesea na ujana wote.
Aha, yeah. Shetani anapata mambo leo. Shetani atapata tabu sana. Hey! Shetani anapata mambo leo. Cheza. Cheza namna hii. Shetani anapata mambo leo. Shetani kina muluma kina mvumba. Shetani anapata mambo leo. Shetani kina muluma kina mujimba. Shetani anapata mambo leo. Cheza tena kwa Yesu. Kama wewe ni mshindi, cheza kwa Yesu namna hii. Hey! Kazi nini? Ndio maana anatujibu hata yale ambayo hatukuomba, yeye anatenda. Hey, haleluya. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya. Amejibu maombi Baba, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, amefanya, amejibu maombi, amejibu kwa wakati Baba,
Amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Jamani Yesu, jamani Yesu,
Jamani amefanya.
amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu kwa wakati Baba,
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
yeah. Jamani Yesu,
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati wake, amejibu haja ya moyo wangu. Jamani Yesu. Waliojibiwa maombi wacheze kwa Yesu. Waliojibiwa maombi wacheze kwa Yesu. Sioni haya kusema kwamba ni wewe. Acha mataifa yote wajue kwamba wewe. Sioni haya kusema kwamba ni wewe Baba. Acha mataifa yote wajue kwamba wewe. Sioni haya kusema kwamba ni wewe Baba. Acha mataifa yote wajue kwamba wewe. Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa ajabu. Anayefanya kwangu ni mambo ya ajabu. Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa ajabu. Anayefanya kwangu ni mambo ya ajabu. Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa ajabu. Anayefanya kwangu Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa ajabu. Anayefanya kwangu ni mambo ya ajabu. Haleluya. Wangapi haoni haya kutaja mema ya Mungu? Wangapi haoni haya kutaja ambayo Yesu alitenda? Wangapi haoni haya kumtangaza Yesu? Wangapi haoni haya kusema Yesu anaweza? Sioni haya kusema kwamba ni wewe. Acha mataifa yote wajue kwamba Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa ajabu. Anayefanya kwangu wewe ni mambo ya ajabu. Mungu ninayemwimbia ni Mungu wa ajabu. Anayefanya kwangu wewe ni mambo ya ajabu. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Baba, amejibu maombi, amejibu kwa wakati Baba, amejibu kwa wakati. Jamani Yesu, jamani Yesu, amejibu maombi, amejibu kwa wakati Baba, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. Eti mimi ni kinara naangaza dunia yote. Mimi ni kinara. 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 Mimi ni kinara.
Yesu ameniinua. Yesu ameniinua. Yesu ameniinua. Amenibariki tena. Yesu amenibariki. Yesu amenibariki. Yesu amenibariki. Mungu amenibariki, naruka kama tai. Naruka kama tai.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Anastahili Bwana. Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Basi tutaenda kumwabudu Mungu. Sikia leo tunasema hamna kuchoka.
Amna kuchoka.
Mwili wanasema roho radhi lakini mwili ni dhaifu. Ni kweli, lakini hatukubaliani na hilo swala kabisa.
Amen.
Swala mwili kuwa dhaifu leo tunakataa katika jina la Yesu.
Amen.
Okay, tunaenda kuimba wimbo ambao unasema wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote. Yaani Mungu wewe ni wa pekee. Mungu wetu ni wa pekee. Haleluya. Wakati utaenda kuombea mahitaji yako baada ya nyimbo hizi, wakati utaenda kuombea mahitaji ya kanisa, Mungu akimaanisha, andaa moyo wako kwa ajili ya kumwambia Yesu mahitaji yako. Yesu. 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 Wewe ni wa pekee Bwana. Umebaki wewe tu Jehova. Wewe haulinganishi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishi kamwe na kitu chochote chochote kile, wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee ni Bwana. Wewe
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee.
na kitu chochote, wewe ni wa pekee Bwana. Sema wewe Bwana, wewe
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee.
sema wewe Bwana, wewe
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee.
sema wewe Bwana, wewe
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee.
haleluya Bwana, wewe ni wa pekee Jehova. Sema wewe Bwana, wewe
Haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee.
haleluya Yesu. Jehova, tumeangalia, tumehesabu watu, tumeangalia vitu, tumeangalia wanyama, tumeangalia watu wenye vyeo. Labda kuna mtu ambaye atafanana na wewe, atalingana na wewe cheo, lakini Yesu tumegundua kwamba hayupo, hayupo wa kulingana na wewe Jehova, hayupo wa kufanana na wewe. Umefanyia ajabu, bahari inatii, miti inatii Jehova. Yesu, tukiuliza milima inamtii nani? Tukiuliza bahari inamtii nani kama sio wewe Mungu wetu? Ni wewe usiyeshindwa, ni wewe Bwana wangu
Usiyeshindwa ni wewe, usiyeshindwa ni wewe, usiyeshindwa. Sema ni wewe, ni wewe Bwana usiyeshindwa, utatenda Bwana. Sema ni wewe, wewe. Usiyeshindwa, sema ni wewe, wewe Bwana. Haleluya, haleluya Yesu, ni wewe unayetujibu mahitaji yetu, ni wewe kuponya magonjwa, ni wewe Bwana. Sema ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Sema ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Sikia, usiyeshindwa, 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 usiye, sema usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa Bwana. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, Bwana, usiyeshindwa, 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 shindwa, usiyeshindwa, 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 sema ni wewe Bwana. No, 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 no. Sema ni wewe Bwana wewe. Usiyeshindwa. Mwambie Yesu akimaanisha ni wewe Bwana usiyeshindwa. No, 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 no. Ni wewe usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Yesu, Yesu wangu, jina lako lina nguvu, jina lako lina uwezo.
Eti lina nguvu, eti lina nguvu jina lako. Jina lako ni jina ipitayo majina yote.
Yesu,
Jina lako lina nguvu, linajibu mahitaji yetu. Tunapoliita jina lako Bwana unashuka.
katika jina la Yesu.
Tunapokuonyesha mahitaji yetu Bwana unajibu. Huu ni muda Bwana kukuonyesha mahitaji yetu.
Yesu,
Tunaamini katika jina lako Yesu Kristo, wewe unatenda.
Yesu, Yesu, Yesu.
Lina nguvu jina lako. Lina nguvu jina lako. Lina nguvu jina lako Yesu. Hey Yesu. Jina lipita majina yote. Oh. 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 Hallelujah.
Lina nguvu,
Jina la Yesu lina nguvu, hilo jina la Yesu. Tunaimba pamoja. Come on.
Lina nguvu hilo jina,
Oh, Yesu.
lina nguvu hilo jina, lina nguvu hilo jina
Oh, hallelujah.
la Yesu,
Lina nguvu hilo jina.
lina nguvu hilo jina
Katika jina lako Yesu tunajibia mahitaji.
la Yesu.
Sing one more time, come on. Lina nguvu.
Lina nguvu
Nguvu. Hilo jina.
hilo jina, lina nguvu hilo jina, lina nguvu hilo jina la Yesu, lina nguvu hilo jina la Yesu.
Lina nguvu hilo jina la Yesu. Lina nguvu, lina nguvu hilo jina. Jina lako lina nguvu Bwana. Oh, la Yesu. Lina nguvu hilo jina. Lina nguvu hilo jina. Uende kumwonyesha Mungu mahitaji. Hey, Yesu.
Yesu wangu,
Ni wewe Bwana ujibuye mahitaji yetu.
Jehova, Jehova Mungu mtakatifu, asante Mungu, wewe jibu maombi yetu, wewe jibu
Tumekuja kwako ee Yesu Kristo. Wewe ndiye jibu ya mahitaji yetu. Wewe ndiye jibu ya yale ambayo tunajiuliza kila itwayo leo.
jibu maombi yetu.
Ni wewe Bwana unajibu, ni wewe Bwana unajibu.
Wewe Jehova, wewe Mungu, Mungu mtakatifu, yote uwezo wetu, uwezo wetu, mamlaka yetu, Mungu tunakuja mbele zako Bwana, mbele zako Bwana, tunakuonyesha
Tegemeo na msaada wa karibu ni kwako Yesu. Ona maisha ya kanisa Baba, ona maisha
Kwa kuleta mahitaji ya kanisa
kanisa lako Jehova, kanisa lako Mungu
ni wewe Bwana utendaye, ni wewe Bwana ujibuye,
katika mwaka huu 2025
Asante kwa sababu umetuwezesha Jehova,
ni wewe Bwana unayeshinda, ni wewe
kanisa lako,
umetulinda Mungu mwaka mzima, kwanza mwaka huu kwa amani
Bwana unatenda. Hey Yesu,
kanisa lako, kwa kazi zako ndani ya kanisa lako Baba.
yako, kwa amani yako, kwa salama yako Jehova, unastahili Mungu, unastahili Jehova,
fungua kazi tena kwa watu wako,
Wezesha
unastahili Mungu, asante kwa rehema, asante
fungua kazi tena fungua kazi tena
kazi ya mikono yako Baba,
kwa yako, asante kwa kutulinda Mungu,
tenda kazi zako, wezesha wako,
wezesha kanisa lako Yesu, wezesha zako Yesu, wezesha kazi za mikono yako Mungu, zako katika wako, zako Baba.
Bwana, Mungu Yesu, Mungu, jibu kanisa lako, tuwezeshe Jehova, tusaidie, saidia kanisa lako, saidia kanisa lako, inua Kenya ikawa gharama kwa waimbaji ndani yako Jehova, inua Kenya ikawa gharama, tumeleta kwa yako, kwa sauti yako
Utajiri wako Baba, kukemea kila hewa chafu, kila hewa chafu Baba, kila nguvu za giza
Mazingira haya yashindwe na yatoke kwake, yashindwe na yatoke kwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, na hakuna atakayekuwa kama wewe, na hakuna atakayekuwa kama wewe.
Tunahitaji uwepo wako, baraka zako katika mwaka huu Baba, tutangaze mwaka wa amani, tutangaze mwaka wa amani, mwaka wa baraka, mwaka
Ondoa magonjwa ndani ya watu wako, ondoa magonjwa ndani ya watu wako katika Yesu, kwa mamlaka uwezo Bwana, ondoa magonjwa,
Tunahitaji uwepo wako, tunahitaji wako, uwezo wako, mamlaka yako, nguvu yako, kila mgonjwa aliye mahali hapa
Shuka Bwana, Bwana, tena Bwana, Bwana, zirika Bwana, zirika Yesu, tena Bwana,
Bwana, Yesu, Haleluya. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji mamlaka yako, tunahitaji nguvu zako.
Kesho zilizofungwa na uhangaiko mlango, mlango ni mwaka wa ufungulivu, mwaka huu ni mwaka wa miujiza, mwaka huu tuone nguvu zako, mwaka huu Bwana.
Zitawale Baba mahali hapa, zitawale huduma zako, zitawale vijana wetu, zitawale Baba, leta watumishi Baba,
Ni wewe tu,
Baba, fufua kazi,
Asante Baba
ni wewe tu, ni wewe tu.
fufua kanisa lako Baba. Haleluya.
tunaenda kupokea kibali chako cha mwana huu.
Wawezeshe wape uwezo Baba Muumba mbingu na nchi,
Baba, ni katika
Ana mahitaji yake, uende kujibu kadri unavyokuomba, kujibu mahali uende kujibu Bwana.
tunakuhitaji Bwana, huduma zako zisonge mbele, wezesha ujenzi katika mwaka huu Baba, wezesha ujenzi katika mwaka huu Baba, mahali hapa, jenga kiroho na kimwili, jenga kiroho na kimwili Baba.
Ee Yesu, Yesu, fungua damu yetu, fungua damu yetu
Ee Muumba mbingu na nchi, tunahitaji katika huduma zako Baba ya utukufu wako, tuone mkono wako, tuone neema yako, tuone baraka zako Baba.
ili uinuliwe mji yetu. Bwana uende kutenda ili utukuzwe. Bwana unatenda ili Bwana uende kuonekana.
Tunahitaji baraka na uwepo wako Baba, tukikemea pepo za mauti zishindwe kwa jina la Yesu Kristo, pepo za kifo zishindwe katika jina la Yesu Kristo, pepo wa madhaifu ashindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Asante.
Tunahitaji upako wako Kristo, tunahitaji amani yako Kristo, tunahitaji uwezo wako katika nyumba zetu.
Hekalu,
Haleluya.
Jehova, bariki watu wako, bariki watu wako, bariki watu wako. Jehova, bariki ujenzi, tupe nguvu, tupe kiuchumi, tupe nguvu.
Wako
Bwana, tuwezeshe, Jehova, uwezo, uwezo, uwezo.
nzuri kwa ajili yako, kwa ajili ya huduma zako, kwa ajili ya kazi zako, kwa ajili wako Baba.
Bariki watu wetu, bariki Bwana, utuweze kujenga hekalu.
Wezesha Bwana
Jehova,
mahali hapa Bwana, tunazileta Baba baraka zako, tunaomba Baba maombi Baba, uwe mwaka wa baraka Baba katika kukuomba wako Baba, leta watumishi wako, leta wahudumu kwenye huduma zako Baba za maombi, leta Baba vile vile wahudumu wako kwa waimbaji, leta wahudumu wako kwa waimbaji,
jina la Yesu Kristo, bariki watu wako. Tishe sema kwa tumefikia tamati kwa ujenzi. Jehova,
Asante Bwana,
Yesu, tenda nasi,
kazi zako zisonge mbele, wakuimbie katika roho na kweli.
tunaomba
tenda nasi Bwana.
Leta viongozi kwenye makwaya, leta viongozi kwenye maidara,
Oh Yesu,
Endelea kuwa pamoja nasi Yesu.
leta viongozi kwa kanisa lako, kwa huduma
Kila vyote vya
Yesu,
zako, wezesha huduma zako zisonge mbele,
ibada kanisani mwako Bwana, uende kuamsha
Yesu,
Muumba mbingu na nchi, kwa jina la Yesu.
Bwana ibada ya katikati ya wiki, ibada za asubuhi Yesu Kristo, ibada za Jumapili Yesu tunazileta mikononi mwako.
Bariki wakina mama, bariki wakina baba, bariki vijana wakubwa kwa wadogo, bariki kazi zako, bariki mazingira ya kambi, yabarikiwe
Bwana,
Zirika, zirika,
nawe.
kuamsha mioyo ambayo imetegemea, uende kuwasha tena upya, uende kuwasha moto upya ndani yetu Yesu.
Mazingira ya kambi dhibiti Bwana, dhibiti kambi, dhibiti kambi katika mwaka huu, dhibiti kambi katika mwaka huu Yesu, dhibiti kambi katika mwaka huu Yesu, dhibiti kambi ya Nyarugusu katika mwaka huu Yesu.
Tunafunga milango yote ya usingizi, tunafunga milango yote ya ugonjwa, tunafunga milango yote shughuli mbalimbali Yesu.
Uwe mwaka Baba wenye utukufu wako, watu wakukimbilie, watu wakutafute, watu wawe na hamu na kiu ya neno lako, watu wawe na hamu na kiu ya neno lako, watu wawe na hamu na kiu ya neno lako.
Bwana, tunahitaji Bwana pamoja Bwana, fungua milango ya ibada, tutamani Yesu, tutakase wewe Yesu, tunyeshe Bwana damu ya Yesu Kristo.
Kwa kazi zako Yesu, fufua kazi zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Baba.
Asante kwa maana wewe ni Mungu.
Dhibiti kambi, dhibiti kambi kwa utukufu wako, dhibiti kambi kwa uwezo wako, dhibiti kambi kwa mamlaka yako Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante kwa maana wewe utaweza yote Yesu. Tuomba ulinzi wako, tuomba ulinzi kwa watumishi wako, tuomba ulinzi kwa watoto wote kanisani, tuomba ulinzi kwa watoto wote kanisani, tuomba ulinzi kwa mashemasi, tuomba ulinzi kwa viongozi, tuomba ulinzi kwa baba na wamama kanisani Yesu.
Bwana, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji upako wako, tunahitaji baraka zako, tunahitaji ulinzi wako katika mwaka huu Bwana. Bwana Bwana, oh haleluya! Simama Baba wetu, simama kwa viumbe vyako, simama kwa kazi zako, simama kwa huduma zako.
Tunaenda kuomba tena Bwana, uende kuwaleta watu wako, uende kuleta watumishi wako, inua watumishi wengine Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya! Oh haleluya!
Tazama idara ziko wazi, idara ziko wazi Yesu, sehemu nyingi ziko wazi Yesu.
Tunafunga kwa kazi zako, tujalie neema yako Yesu. Oh haleluya! Tenda maajabu na ishara zako Baba, tenda Baba, tenda Baba, wezesha katika kambi hii Bwana.
Tunaomba Bwana, tunaenda kuomba uinue tena watumishi wako wengine, ulete watumishi wengine ili wajaze zile pengo ambazo Bwana, wajaze zile pengo Bwana ambazo zinahitajika kujazwa.
Kuna wengine ambao wana fomu za vikwazo, wengine wana fomu ambayo hazina matumaini kwa msaada Kuna fomu zingine zina majina zinaitwa sana msika.
Yako endelee kusonga mbele Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, kwa maana wewe ndiye Bwana wa shamba Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ziitwe fomu zenye kustahili Bwana.
Ulisema shamba la Mungu linawiva na mavuno tayari kuvunwa.
Ee Bwana muumba mbingu na nchi, zingine fomu zinaitwa note of concern, paper of concern, katika jina la Yesu Kristo.
Sasa Bwana, leta watenda kazi katika jengo lako, leta watenda kazi katika kazi yako, amsha watenda kazi wengine Yesu Kristo katika kazi yako Yesu Kristo.
Fomu hizo Bwana, kwa jina la Yesu, na zibadilishwe Bwana, ziwe katika mfumo wa fomu zingine kwa ajili ya baraka na utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Mungu kwa sababu wewe unayaweza yote Yesu. Pale ambapo tumepungukiwa, wewe utaenda kuinua.
Bwana, tunahitaji baraka zako, uwepo wako Baba, utuwezeshe Bwana, saidia ndugu zetu, saidia marafiki wetu, saidia nyumba zetu Bwana, kwa ukombozi wako Bwana, uweze kubariki fomu Baba, zibadilishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pale ambapo tutakuwa na mapungufu, wewe utaendelea kujaza Yesu. Pale ambapo tutaenda kusinzia, wewe utatuamsha. Pale ambapo tunataka kutenda matendo na mambo shetani, wewe utaenda kuvunja kamba zao zote Yesu Kristo.
Tuwe katika njia ya msaada, tuwe katika njia ya msaada Bwana, maana wewe ndiye Bwana wa yote, wewe ndiye mlinzi wa yote, wewe ndiye unasaidia vyote.
Oh, haleluya Mungu wetu, wewe usiyekubali aliyewekwa ashindwe na mambo ya dunia Yesu Kristo. Wenda kututia nguvu Bwana, wenda kufuta watu wengine Bwana, leta watumishi katika kazi yako Yesu Kristo, leta watumishi katika kazi yako Yesu.
Baba muumba mbingu na nchi, tenda maajabu yako kwa kazi zako, tenda maajabu kwa kazi zako, wezesha kazi zako, wezesha huduma zako, wezesha kazi zako.
Idara ya waimbaji Yesu, idara ya wakina mama, idara ya walimu, idara ya mashemasi, idara ya wachungaji Bwana, tunahitaji watumishi wako Yesu.
Haleluya. Glory, glory to God. Glory to God.
Baba, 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 wewe ndiye unaweza, wewe ndiye unainua, wewe ndiye unaokoa Yesu.
Hallelujah. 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 Saidia nyumba za watumishi wako, saidia nyumba Baba za kila Mkristo, kila nyumba ya kila Mkristo Baba, tukikemea hewa chafu za magonjwa, magonjwa yote yasiyoeleweka, magonjwa ya laana, magonjwa ya ukoo, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Simamisha kazi yako Yesu, simamisha kazi yako Yesu. Bomoa kuta, bomoa kuta za ibilisi, bomoa misingi ya shetani katika taifa hili Yesu. Tunaleta ujenzi wa mikononi mwako, tunataka tulipanue jengo. Ulisema ya kwamba tuanze na wewe Yesu, tunakuja mbele yako Yesu.
Ponya Baba, rehemu Baba, uponye, rehemu uponye Baba, kata kinga za magonjwa, kata kinga za magonjwa, kata mawasiliano ya magonjwa.
Wewe ufanyaye njia mahali pasipo na njia, sisi hatuwezi jenga kama wewe hujakubali kujenga Yesu.
Tunahitaji mawasiliano ya baraka zako, mawasiliano ya utukufu wako, mawasiliano ya kazi zako Kristo.
Tunaomba kibali chako Yesu kionekane. Tujengee hekalu Yesu, tujengee hekalu Yesu, tupanulie hekalu Kristo.
Haleluya. Tuwezeshe Bwana, tuwezeshe katika yote Bwana.
Asante Mungu wetu kwa sababu unaweza yote.
Huduma zako Baba zisonge mbele, boresha kazi zako, boresha huduma zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu mwema.
Maana Bwana, sipolinda mji waulinda wafanya kazi bure. Linda Baba mazingira Baba ya walio wako wanaokuabudu mahali hapa, yalindwe nawe Bwana, kwa utukufu wako Bwana. Wezesha kila mmoja, linda kambi hii katika mwaka huu 2025. Tunahitaji ulinzi wako ndani ya kambi, tukikemea hewa chafu kwa jina la Yesu Kristo.
Tunahitaji mabadiliko katika kanisa hili Yesu. Tunahitaji Bwana uteketeze pepo zote za uvivu, pepo zote za usingizi, uinue watumishi wako Yesu, uamshe Wakristo wako Yesu Kristo.
Baba, uwepo wako uonekane, uwe mabadiliko ya uwepo wako wa huduma zako kusonga mbele, kuwezesha huduma zako, walio mbali Baba warudi katika nyumba yako Baba. Oh haleluya, wafungue Baba, wafungue wote ambao wamefunguliwa kwa sababu na kadhalika Baba, wale wote ambao wamefungwa Baba, tutangaza ushindi na kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mtu awe na hamu ya kutenda jukumu ambalo umemwitia katika kanisa hili Yesu. Uzembe na upungufu Yesu tunaikemea katika jina lako Yesu.
Baba, asante kwa mbingu na nchi, wezesha kazi zako Baba, fufua kazi zako Bwana.
Fungua kamba zilizofungwa Yesu, fungua kamba zilizofungwa Yesu. Tunaweka Wakristo mikononi mwako Yesu.
Haleluya, haleluya.
Asante Mungu wetu mwema, Mungu mwenye baraka.
Oh haleluya,
Tumeona muda mzuri Bwana, tumeomba kibali chako na tumekipewa Yesu, kufikisha muda kama na huu katika kipindi hiki cha sifa na maabudu, si kwa sababu sisi ni wema, ila ni kwa sababu tumeomba kibali nawe ukakubali ya kwamba utakuwa pamoja nasi katika kipindi chote hiki Bwana.
oh haleluya.
Asante kwa sababu haujakupungukia na hautatupungukia kamwe, kwa sababu ni wewe umetufuta kwako Yesu Kristo. Tizama, tunaleta mahitaji yetu mikononi mwako Yesu. Tumegusa mahitaji mengi, wewe wayaona Yesu, na kuna yale ambayo ni ya upekee, pale ambapo ni ya kibinafsi Yesu wayaona mahitaji ya kila mmoja wetu aliye mahali hapa.
Oh Yesu, Yesu,
Jemedari wetu ni wewe. Ulisema ya kwamba tuanze na wewe Mungu, kisha mengine yatafata nyuma, na ndiyo maana mwaka huu mzima tunaukabidhi mikononi mwako.
oh Baba, hitaji kuanza na wewe, hitaji kuanza na wewe Yesu, hitaji kuanza na wewe Kristo.
Programu zetu zote tunazikabidhi ni mikononi mwako.
Baraka zako zionekane nyumba Bwana, baraka zako zionekane kwa kila nyumba, baraka zako zionekane kwa kila nyumba.
Baba, Baba, endelea kubariki kanisa lako. Tazama maidara mbalimbali zinakosa watumishi wengine wa kujaza Yesu. Inua watumishi wengine, inua watumishi wengine, inua watendakazi wengine Yesu.
Yesu Kristo, glory to God, glory to God.
Bado mtaani unajaa, bado mtaani unajaa watu ambao hawajui kulitaja hata jina lako.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Baba, ingelikuwa heri, tunakuomba ee Mungu wetu, nenda tuletee watumishi wengine mahali popote pale ambapo unajua shetani anawafunga, nenda uwafungue Bwana, ili uwalete katika kazi zako Yesu.
Bwana, kwa imani tunaomba, kwa imani tunaomba, tukiamini unatenda. Mungu asiyeshindwa, Mungu asiyeshindwa kamwe, jemedari mfalme atatushindia.
Tunakualika wewe kwa sababu tunajua wewe kwako yote yanawezekana, hakuna jambo lililo gumu kwako.
Hakuna jambo lililoshindikana kwako.
Atatushindua jemadari wetu, atatushindua kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaweza tukajiona ya kwamba sisi ni wadogo, lakini kumbe wewe Bwana una sababu, unaenda kutuinulia wengine watumishi, unaenda Bwana kutupatia wengine wachungaji, wengine walimu.
Tuwezeshe Bwana, tufue huduma zako Bwana. Haleluya.
Jaza mashemasi, jaza waimbaji, idara zote Yesu Kristo tunaomba zijae.
Tunaombea huduma zako Baba katika mwaka huu 2025. Bariki huduma zako zote na mazingira ya huduma zako mahali hapa.
Mwaka huu Bwana uende kuanza pamoja nasi. Mwaka huu uende kupokea mabadiliko Yesu Kristo.
Ubarikiwe vile vile kwenye vituo vyetu vyote, vile viti, vile vile na Baba wabarikiwe nao pia.
Waliozimia mioyo, waliofungwa na mwovu shetani kwa mambo ya kibinafsi, Bwana uwalete tena kwako.
Ubarikiwe kila kitakachokuwa tunakigusa, kibarikiwe nawe.
Bwana uwafungue tena kwako.
Kila chochote kitakachogusa kibarikiwe nawe Yesu.
Waliokuwa Bwana kwenye njia za uzinifu, Bwana uende kufungua kamba zote za shetani, mizigo yote Bwana uende kuitua, kwa maana ni wewe ndiye unayetoa mizigo.
Tunapoingia na kutoka, tuombee baraka zako Yesu zionekane kwa wetu Baba. Waponye kati yetu, waponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana unasema ni kwamba ni heri watu kuwa pamoja katika umoja.
Oh, haleluya. Mabinti zetu wabarikiwe nao, vijana wetu wa kiume wabarikiwe nao, vijana wetu wa kike wabarikiwe nao.
Tunaomba Bwana ushirika uwapo katika Wakristo, ushirika uwapo katika watumishi wako.
Kwa Yesu Kristo tunaomba elimu iende mbele, isonge mbele, elimu isonge mbele, hekima na maarifa zidisha ndani ya nyumba yako, ndani ya kanisa lako, ndani ya watu wako.
Asante Mungu wetu, kwa maana wewe hautatupungukia. Mwaka huu tuanze na wewe Yesu, na tuone Bwana mabadiliko, kwa maana wewe si mgeni wa mwanadamu. Wewe ukitenda na unatenda, wala hakuna awezaye kuzuia kile ambacho wewe umefungua.
Haleluya, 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 haleluya.
Hiyo misingi ya shetani Bwana unaenda kuteketea katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Tunaomba kwa kuamini Mungu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen,
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
amen, amen.
Makofi makubwa kwa jina la
Amen.
Bwana
Yesu.
Amen.
anastahili, Bwana anastahili,
Amen. Amen.
Wakati mbarikiwe sana.
Bwana anastahili.
Amen. Yesu anastahili, anatujibu mahitaji.
Amen. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio. Leo hii Mungu yupo kazini. Mungu anafanya kazi kwa ajili ya mahitaji yako yanayokutana nayo.
Ya. Ya. Asante.
Wakati mzuri wa kwenda kutulia kabisa, kusikia matangazo. Basi njoo nimkaribishe kiongozi, karibu kwa matangazo. Makofi makubwa kwa ajili ya kiongozi wetu, anapendeza sana.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kivyangu mimi nilikuwa nataka tuendelee tu. Nilikuwa naona kama tuendelee mpaka jioni. Amen. Lakini muda nao ni muhimu sana kuheshimu muda. Basi tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana. Amen. Lakini pia mashemasi wanatupatia kikaratasi cha kujua kwamba tumeingia watu wangapi, lakini kwa kusubiria ya watu ambao tumeshiriki siku ya leo ni watu 85, 85 person. Amen. Tupige mikono kwa utukufu wa Bwana. Amen. Mimi naona kama mtakuwa na kumbukumbu nzuri, hii inaweza kuwa ibada ya kwanza ya sifa na maabudu watu kuwa kwa kiwango hiki cha 85. Yaani Mungu akubariki sana. Naamini haujapoteza muda bure kuja kushiriki kwenye ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini pia kumuonyesha mahitaji yako. Mungu ataenda kujibu, ajibu kadri na kisi ulivyomsihi na vile ulivyomuomba, au jibu na ushuhudie miujiza yake mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Basi tuache nyingine kuwa mchungaji. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Basi acha tuongezee matangazo. Tunaingia na tangazo la watoto. Watoto walioshiriki ibada lao walikuwa ni watoto 10 tu. Sadaka yao ni bakuli moja ya unga. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, wazazi, tuondoe udhaifu, tupige hatua kwa ajili ya watoto wetu. Tuangalie huu mwaka wa 2025 tutakuwa na hatua gani? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tujaribu kujitahidi kuwasukuma watoto waje kwenye ibada. Hii ni ibada ya kwanza kusikia watoto wanashiriki, watoto 10. Na tunaamini kwamba mwaka mpya na mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watoto 10, kumbe tujitahidi watoto wetu wao wanafika kwenye ibada. Tangazo la pili, wiki hii ibada katikati ya wiki tulishiriki watu 16. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kukazia kwa ile tangazo, ni kusema ya kwamba jamani, katika maibada tujaribu kubadilika. Pia tunashiriki maibada, sababu ibada ya katikati ya wiki ndio huwe na muandaa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe Mkristo wa Jumapili tu. Jumapili hata na walevi wanaendaga kanisani, lakini katika ibada za katikati ya wiki ndio huwa tunaona ya kwamba huyu ni Mkristo. Kumbe mwaka huu tujaribu kubadilika. Waimbaji tubadilike, tu tunashiriki maibada ya katikati ya wiki. Kanisa nzima, wakina mama wa baba, tuwe tunashiriki ibada za katikati ya wiki. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba mwaka huu tutapiga hatua kwa ajili ya kila kipindi ambacho kinachopatikana kanisani. Tubadilike. Haya ambayo tumeyaacha kwa mwaka huu au yameenda na mto, tujenge mapya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia na ratiba ya wiki hii ambayo tumeianza. Ibada ya siku ya tatu, msimamizi atakuwa mwalimu, mimi hapa, na mhubiri atakuwa ni kiongozi Heri, ndiye ambaye atakayekuwa mnenaji wa siku hiyo. Na Mungu atubariki. Amena. Basi mengine kwa mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tumshangilie Bwana wetu kwa makofi tena. Haleluya.
Amen.
Shukrani kwa kanisa, kwa Mungu ambaye ametulinda kutupa siku ya leo na hewa ikawa salama. Naona vijana wetu wamependeza, Mungu awabariki sana. Na ibada ya leo imekuwa kwenye mfumo wa maombi ambao tukiongozwa na vijana wetu kwa ajili ya kuombea mwaka huu ambao tumeingia hemo. Hatujui siujua, lakini Mungu ndiye anajua. Haleluya. Uwe wa baraka na amani. Leo tarehe 12 uwe ni mwaka wa baraka na ishara ya Yesu kuwatuma wanafunzi 12. Nendeni ulimwenguni mkawafanye wale wote, watu wote kuwa wanafunzi wangu.
Amen.
Sote Mungu atufanye kuwa wanafunzi wake.
Amen.
Mtu akiwa mwanafunzi ni mtu ambaye anakubali kufundishwa, ni mtu anakubali kuongozwa, ni mtu anakubali kuonywa, ni mtu anakubali kuonyeshwa, kushauriwa. Huyo ndiye mwanafunzi. Yesu hajasema kwamba nendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa walimu. Paulo alisema, ndugu zangu, msiwe walimu wenu. Haleluya. Mwalimu wetu awe mmoja tu, ni Mungu mwenyewe muweza wa yote, Mungu na nchi. Wengine ni walezi wanaopita mkondo wa aliye mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe tena. Basi tuseme asante katika yote ambao yameenda kutembea. Nafikiri matangazo ni kama hayo ambayo yamepita. Tuamke jamani, katika mwaka huu tuamke, tuamke kwa kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi vile vile, kwa njia ya ibada vile vile, tuweze kuamka. Usikae kanisani bila kuwa na huduma yoyote ile ambao Mungu atakuuliza ulifanya nini, Mika nini, ulitenda nini? Tuombe kwa kanisa letu kama wazalendo wa kanisa hapa kuone. Kuna ingine kipindi huko unakuwa katikati mwa wiki, unaweza ukafika hapa kwenye mlango wa geti ukafikiri labda hapa pakuwake watu tena, hapa pakuwake wa mama tena, hapa pakuwake tena watumishi wa Mungu. Unakuta panafanana hali nyingine ambayo sio nzuri. Ndugu yangu, Mungu akikubariki, toka na ufagio nyumbani kwako unakuja kupishia kwenye mazingira ya hapa. Mungu atakubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atakubariki zaidi. Ukijisikia uko nyumbani unasema kwamba sisikii pa kwenda, nasikia uvivu, basi ngoja niende kanisani pale kwa nyumba ya Mungu nikatoe uvivu angalau hata kidogo, na Mungu atatubariki. Amena.
Amen.
Tutoe shukrani kwa sapoti ambao waliwezesha vijana hawa, ambao mwenzie kijana kiongozi ambaye amesapoti hii ibada kwa ajili ya mafuta kuanzia Jumatatu, Jumaa ngapi, huku wakiandaa kitu kama na hiki cha sifa na maabudu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu amwezeshe, ambariki kwa mkono ule ambao alinyoosha. Haleluya. Basi ni hayo ndiyo tulikuwa nayo. Tutake amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nasi mwaka huu 2025 uwe mwaka wa amani na baraka tele.
Amen.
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 Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio ambao wana imani kwamba wamejibiwa mahitaji, nyosha mkono namna hii. Haleluya. Asante sana. Ndio ukingoni kabisa tumefika wa ibada yetu. Mungu akubariki wewe ambaye umepata nafasi ya kushiriki hapa. Mungu akusaidie sana. Namuona kijana wetu, ndugu yetu Kaskile. Pokea mkono na hii ndugu yangu. Barikiwe sana. Asante sana. Basi tusimame. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana, Bwana nitakuona. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Bwana, usifiwe Yesu Kristo, Bwana, Bwana nitakuona mbinguni.
Asante Mungu muweza wa yote.
Asante Jehova.
Asante Bwana muweza wa yote, tunashukuru kwa yote ambayo umetuwezesha kwa siku ya leo. Wengi walitamani Mungu waweze kusimamisha miguu chini, hawa.